Mawe.
Quarantine, quarantine, okay.
Felicia Mashauri.
Quarantine, move to the right. 1, 2, 3, 4, then 5. Okay. Nay, nay.
Yes.
That's right. Do the wako jacko.
HAJJATH Shomari aka Mawe kama Relini.
Now slow, now slow, now slow, now slow.
Anasema anakuja kugawa mawe siku ya leo. Majaji wetu kwenye pambano hili sio wengine bali ni Abdalla Neneneko, judge namba 2 Pendo Njau na judge namba 3 Sakwe Mtulia. Kumbuka hii yote ni kwa dhamini wa Azam TV, Peak Time Media, Championi, Precision Air, Clouds Media Group, Euromax, Smiles Cars, Boresha Radio, Kebis Hotel na Global TV Online. Tupate neno kutoka kwa referee.
Ni mchezo wa raundi 4. Mcheze vizuri, watu wawaone kweli ni mabondia ambao mnatuwakilisha mpaka nchi za nje. Nawatakia mchezo mwema tu.
Seconds out of the ring, round 1.
Haya, kinawaka hiki, tusikie yale ya Mfaume aliyokuwa anasema. Unaweza kuangalia bondia ambaye amewakilisha Tanzania katika mapambano mengi na kule Uingereza alimaliza akiwa amevaa bukta nyekundu. Huyu ni Felicia Mashauri. Mpinzani wake HAJJATH Shomari akiwa amevaa bukta nyeusi na nyeupe na nyeusi. Na zinapigwa, moja ni mawe ya kwenye reli, moja ni Boyka. Na Boyka yeye huwa anaenda mbele tu. Zinapigwa kweli, sijui tutaona vipi, lakini Boyka, Felicia Mashauri anaonekana alikuwa na hamu tu ya kutaka kumaliza ile pambano mapema. Mfaume.
Naam. Huyu Felicia fight zake nyingi huwa ni mtu wa kuchangamka, na ndio inavyotakiwa ni bondia uwe muda wote unachangamka. Kwa hiyo sijajua mpinzani wake naye amejipanga vipi. Kwa hiyo Felicia muda wote mtu wa kuchangamka mechi zake zote.
Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba Mashauri ana boxing skills zaidi. Ana stability kidogo, ngumi zake anavyotupa ziko kwenye target. Alafu ana footwork pia nzuri, anatanguliza jab kabla ya chochote kile. Na sidhani kama ile pambano litachukua muda mrefu kwa sababu katika boxing skills wamepishana sana na inaonekana dhahiri wazi kabisa.
Naam, ni ngumi hizi za wanawake na nikawaambia kwamba wachezi ngumi, na hapo unaweza kumuona bondia Felicia Mashauri akionyesha mbinu, uwezo na jinsi gani ameweza kuwa anachaguliwa au kuombwa kwenda kupigana mapambano ya nje. Mfaume amezungumza ni anachangamka. Angalia anavyomwangalia, anamwangalia usoni kwamba niangalie, huku akiwa anajaribu kumpoteza, kumuonyesha malengo yake kwamba kumtisha kidogo, kwamba bado inakuja nyingine na nyingine itakuja na nyingine. Hii ingekuwa naweka kule ng'ambo nasema and another one, lakini zinagonga.
Namuona pia Mashauri ana conditioning nzuri sana, yani amefanya mazoezi, mwili wake umelainika kidogo tofauti na mwenzake. Naona tofauti kubwa ninachokiona hapa ni kama mismatch kwa kiasi fulani. Ukimwangalia Mashauri anavyorusha ngumi zake ni kwamba amepata training kabisa. Lakini Shomari kidogo bado hata ile tekniki ya kutupa ngumi ipaswavyo, miguu na kita vipi kabla ya kutupa ngumi, kidogo bado hajabobea au hajapata skills za kutosha. Unaonaje Mfaume?
Ni kweli kwa sababu amechangamka, ila na huyu mpinzani wake naye amekuwa na tahadhari, akiona hapa anachangamkiwa anafunga, anaweka gari, kwa anaweza akasogea.
Anazuia. Kwa hiyo kapata somo kwamba huyu bondia unayekuja kupigana naye yuko na naona kocha yake anamueleza kwamba hawe katika maeneo gani, katika muda gani.
Alafu napenda sana kujiamini kwa Shomari, hata kukaa kwenye kiti hajakaa kwenye kiti, dalili nzuri sana ya kujiamini.
Haya, Mlimani City, hili ni pambano lingine tena la uzito wa light kati ya mwanadada Felicia Mashauri dhidi ya HAJJATH Shomari, pambano ambalo litakuwa ni raundi 4.
Na tunaweza kuangalia hapa anasukuma ngumi tena mfululizo kama alivyoanza, lakini Shomari naye hajakubali, anasema kwamba pamoja na mimi unanipa na mimi nakupa, nipe nikupe. Bado inakwenda, bado akiangalia kwenye kona ile anasukuma kushoto, imekaa. Angalia pale Jimmy.
Ningemshauri kidogo Shomari wakirudi kwenye gym aelekezwe jinsi ya kusogeza kichwa, asiache kichwa chake kiwe stationary sana. Kichwa chake kimetulia sana, kinakuwa kama target rahisi sana. Kwa hiyo bondia unatakiwa ukiwa kwenye ulingo kichwa chako unakisogeza sogeza ili usiwe target rahisi sana.
Mfaume, sioni ngumi za kukata pumzi huko.
Bado kwa sababu Felicia ujue pumzi inakatwa kwenye body punch.
Ndio.
Na yeye Felicia anapiga juu na huyu
Shomari
Shomari na yeye ameshakuwa na tahadhari, kashajua mimi muda wote napigwa juu, kwa hiyo inatakiwa ni cover up. Kwa hiyo anaweza akasogea na ngumi hazina mwenyewe. Japokuwa anaonekana Felicia ana score raundi hii ya kwanza na hii ya pili. Kwa hiyo awe na tahadhari. Kwa sababu na yeye pia Shomari amefanya mazoezi.
bado ni punch ambazo unaziona anazipeleka kwenye kona, na bila shaka unasikia huko ukiwa nyumbani
Kitu ambacho nina wasiwasi nacho kidogo na Mashauri na Felicia Mashauri ni kwamba anapapara sana ili ya kutaka kuwafurahisha mashabiki na kuonekana mzuri zaidi, yani kufanya kitu kinaitwa good impression.
tukupe.
Na unapokwenda vile unajisahau kwamba bondia uliye naye na yeye pia ana nia mbaya na wewe, unaweza ukajisahau, ndio tatizo hilo.
Kabisa.
Naam. Pambano ya raundi 4 likakutanisha Felicia Mashauri mwenye bukta ya rangi nyekundu dhidi ya mpinzani wake Hajjat Shomari. Linakamilika raundi ya pili, na Felicia anaonekana kumpiga mkwala mwenzake wakati anatoka, lakini hebu tuangalie Mfaume, nipe tathmini yako kwa hizo highlight ambazo zinarudi sasa hivi.
Kwamba huyu Shomari amefanya maandalizi, amejua anakutana na bondia mzuri, bondia ambaye ameshapeperusha bendera zaidi ya mara tatu nje ya nchi. Kwa hiyo naye amejiandaa, unaona anakutana na punch lakini hajaonyesha kwamba muda wote bado anahitaji na muda wote anaonyesha uhai. Kwa hiyo anaweza akamaliza raundi.
Nadhani pia vile vile kona yake Shomari imemwandaa kwamba utakapoingia ule Mashauri anatupa ngumi nyingi zaidi, ana skill nyingi zaidi ya kwako, ndio nadhani walikuwa wanamwelekeza jinsi ya kujaribu kukwepa na kuvuta muda kidogo hadi Mashauri atakapochoka kidogo, ingawa angalau walingane speed. Kwa sasa naona kila kitu Mashauri kamzidi Shomari kwa sasa, lakini
Haya, raundi ya tatu hiyo.
Kweli.
Raundi ya tatu hiyo, na bado anaonekana anakuja kwa spidi ile ile, kila kengele kigonga yeye ndo anayeshambulia. Sijui siku akianza kushambuliwa yeye itakuwaje, lakini anaonekana kama ambavyo umeona ametrain. Angalia anavyokwenda, angalia miguu yake, angalia anavyosukuma ngumi zake, angalia anapoangalia, angalia jinsi ngumi inavyoenda sehemu ambayo inahitajika. Naam, alikuwa anaonekana anakuja na angalia Mfaume.
Yaani hii inavyoonekana kwamba huyu Shomari ametrain, umeona kapigwa punches hazijapita sasa sekunde mbili kainuka anaendelea na mchezo. Kwa hiyo amejiandaa kwa hali yote kwa sababu amejua anakutana na bondia mzuri. Kwa hiyo itampelekea kuweza kumaliza raundi. Labda akutane na ngumi mbaya.
Naam. Sawa sawa kabisa, Hajat binti Shomari huyo akiwa Mfaume akimzungumzia jinsi alivyotrain, lakini bado zinaonekana ngumi zinakwenda na anakubali kwenda kwenye kona, huku mikono yake ikiwa inaanza kushuka chini.
ni kitu ambacho nimekitegemea kwa tangu pambano limeanza. Kama nilivyosema hapo awali, Felicia kidogo upande wa skills amemzidi Hajat. Lakini nafurahishwa sana na moyo wa huyu Hajat Shomari. Ana moyo na bado yuko pale pale, amepigwa punch nzuri sana akanyanyuka, bado ana nia ya kuendelea. Kwa hiyo ni ili pambano litamfundisha mengi sana. Unajua kama alivyosema bondia aliyepita kwamba you don't lose katika boxing, you learn.
Yeah.
Kwa hiyo unaposhindwa katika pambano moja, kuna mengi ya kujifunza kama una akili ya kujua kwa sababu gani umeshindwa na kona yako ikajua kwa sababu gani umeshindwa. Ukirudi kwenye gym unavifanyia kazi vile vitu ambavyo vilikupa shida kwenye ring au makosa ambayo uliyafanya kwenye ring.
Naona Mfaume kuna kitu anakifanya, akitupa ngumi zake anahakikisha mikono imerudi kwenye uso mapema sana Hajat.
Ni kweli, na hicho ndo kitu ambacho kinachoweza kumsaidia mpaka kufika katika raundi. Akiwa katika sehemu mbaya anakuwa na Bondia ukishakuwa na overlap yake, unaona hiyo inakuwa inakusaidia
Kumbuka ile ni pambano la lightweight
Hii ndio hiyo ngumi Mfaume.
na punch unakaa.
ya Felicia Mashauri
Yeah.
Lakini kwa muda wote ni vizuri mtu wa kujilinda.
Mfaume anaielezea mpaka anaweka mikono, anasogea hivi kwamba anatakiwa aweke huko. Yeah.
Alafu nadhani Hajat atapata uzoefu baada ya mapambano mengine yatakayokuja. Kwa sababu nimemuona alipopigwa ile left hook, ilikuwa ni left hook, akaenda chini, right hook akaenda chini.
Ni light hook, light hook.
Bondia mwenye uzoefu huwa anakaa, hakurupuki kunyanyuka. Nadhani hicho ni kitu ambacho hata mnaelekezwa kwenye gym.
Ni kweli unatakiwa upige goti kidogo, unahesabiwa mpaka 6 7 unainuka.
Yeah. Piga goti kidogo, jisikilizie, alafu pumua, uhesabiwa hadi 8, pata pumzi, alafu rudi. Lakini haya ni mambo ambayo unajifundisha au unajifunza baada ya mapambano na mambo yenyewe kutokea ulingoni. Ukienda kwenye gym na kufanya kazi. Nadhani anapata uzoefu mzuri sana Hajat hapa.
Haya, round ya mwisho, round ya 4 hii ambayo Felicia Mashauri anakutana na HAJJATH Shomari, na unaweza kama ndo unaanza kuangalia pambano hili basi Felicia Mashauri ni huyu aliyevaa bukta rangi nyekundu, huku Hajat ambaye sasa hivi naye naona ameambiwa na wewe umdondoshe, akiingia kwa mbinu ambayo haijaonekana kuwa nzuri, lakini sasa naona amerudi kwenye sensi yake baada ya kuona kwamba nikipeleka ngumi za ovyo ovyo basi zitaniingia nyingine.
Na napenda sasa hivi anatumia footwork kidogo kumkwepa au kumkimbia Felicia. Kwa hiyo Hajat kama nilivyosema, ili pambano litampa uzoefu wa hali ya juu, atajifunza mengi sana kutokana na ili pambano kusema kweli.
Naam, raundi ya 4 na ya mwisho hiyo la pambano la wanawake hawa katika ukumbi wa Mlimani City, wakiwa wanaonyesha kwamba hamna ambacho nyinyi mnakiweza, wanaume sisi mnashindwa kukifanya. Na unaweza ukaona hapa ngumi zinarushwa hivyo hivyo, na ngumi zina utamu, ukumbi umechangamka, kila kona unasikia mmoja, kila mmoja wamegawana sasa hivi. Kuna wale ambao wako na Hajat kwa upande mwingine, wengine nao wako kwa upande wa Felicia Mashauri. Leo sijui nyinyi sijawauliza, lakini najua tayari sitaki kuwapa faida wengine wasije wakawasema.
Kwa kusema kweli, hayo tuyaache kama yalivyo, tuangalie ngumi.
Acha hapa hapana, ngumi zenyewe na kila mtu tumwache, maana kirahisisha atasema ya kwake. Angalia jinsi Hajat anachokifanya na mikono, anaonekana Hajat kama mikono ikishuka kidogo anajua pa kupeleka ngumi yake. Mfaume.
Naam.
Alafu nadhani Felicia ataona kama hatajisikia vizuri kama hatampiga knockout Hajat, kwa sababu amemzidi katika kila kitu.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nimekiona kwa Hajat kusema kweli, ana roho ya paka tuseme, kusema ukweli, na ana roho ngumu sana na
Huyu Felicia ni bondia mzuri sana. Pambano lake ndio kumpa kuna kujua kabisa udada ni bondia mzuri, alicheza Uingereza.
yeah.
Raundi 12 kamaliza akapoteza kwa point.
Wow.
Ni bondia mzuri.
Na Mfaume akituelezea, na hili ndio pambano lilokwisha. Unaweza kaangalia highlights za yale ambayo yalijitokeza katika pambano hili la wanawake kati ya Felicia Mashauri, kama unaangalia kwenye TV hapo, amevaa bukta ya rangi nyekundu dhidi ya HAJJATH Shomari mwenye bukta nyeupe, pambano ambalo lilikuwa ni la light raundi 4, na unafahamu wadada hao wakipigana basi wanapigana kwa dakika mbili mbili, tofauti na wanaume ambao wanapigana dakika 3.
Tatu, yeah.
Bila shaka unaweza ukawa unashangaa kwamba kwa nini dakika zilikuwa zinahesabiwa, lakini yani kama kengele inagongwa pambano bado dakika zinaonekana. Kwa wanawake wao wanapigana dakika mbili mbili kila round.
Inaonekana kwenye production kuna mtu alikuwa hajajiandaa vizuri.
Labda yale maneno alikuwa hajaambia jamani, raundi zitakuwa hivi kwa hawa na hizi za hawa.
Kweli kabisa, kweli kabisa, lakini ni kujifunza katika yote.
Naam. Pambano litakalofuata ni la raundi 8, niwakumbushe tu, ambapo Abdalla Ebi Rioba atakuwa anapambana na Isa Mbwana. Isa Mbwana na Abdalla Rioba ndio watakaopanda baada ya pambano hili. Baada ya sisi kutangaziwa nani kashinda pambano, basi itakuwa ni uzito wa welter raundi 8, Abdalla dhidi ya Isa Mbwana. Angalia jinsi gani Felicia alivyokuwa. Hii ndio ngumi ile right hook iliyompeleka mwenzake pembeni, na sasa ni muda wa kusikia majaji wamempa nani ushindi katika pambano hili baada ya kuhesabu. Lakini pia tusahau kwamba wakina dada hawa watatoka nje kwenda kufanya mahojiano na Ahmed Ali ili kuweza kufahamu nini kilichojitokeza ulingoni na kipi kilijitokeza katika tambo kabla ya hapo, nini kimegeuza yale Ambayo tutayapata katika matokeo ya uwanja huu, na unaweza ukaangalia hapa chai inaendelea hapa, kawa ipo ndani, yani kila kitu kipo humu ndani leo ya ulingo. Mfaume amempa nani ushindi hapa?
Yes.
Felicia Mashauri.
Pambano hili lilikuwa ni la lightweight ambapo ilikuwa ni round 4. Katika red corner alikuwa ni Felicia Mashauri na katika blue corner alikuwa ni Hajjath Shomari. Kufuatana na uamuzi wa majaji, matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 yeye amescore 40 kwa 36. Judge Pendo Njau huyo. Judge namba 2 Sakwe Mtulia yeye amejudge kwa 40 kwa 36. Judge namba 3 Abdalla Neneko amejudge kwa 40 kwa 36. Na mshindi wetu ni Felicia Mashauri kwenye red corner.
Oh my God. Realness, realness, yeah. Mind your step kabla hujaanza kudis. I only see you lame tryna do like this. I got bars like boom bro. So I pay habari nikiona nyonga tumyu. Oh my God. Napiga pass left cash trick kawa middles bro. Once upon a time I was just a little bro. But now nimekuwa siogopi hata prison bro. Kizingua na zingua. Middle finger yo.
Ni makamuzi ya lana tangu juzi na jana, natikisa nyuzi kwa sana, ni bluzi na suzi na ana matanuzi ya jana, marapa wanaunga flow kama mchuzi wa nyama na kemikali, hatuna noma bado na koroma, ambia serikali hatuna Roma.
Onyesha majaji wote wamekubaliana, hamna utata, unanimous decision. Kama tulivyokuwa tunaangalia round by round, unaona kabisa kwamba
Na Ahmed, mambo yamekwisha kuiva hapo na mabondia hawa wanawake Felicia Mashauri pamoja na Hajjat Shomari bila shaka wamekufikia. Tufahamu basi nini kilitokea ndani ya ulingo. Ahmed, hebu tupe taarifa hapo.
Yes, pambano la Felice Mashauri na Hajjat Omari limekamilika kwa Hajjat Omari kupoteza pambano la usiku huu. Hajjat Omari, kulikoni Hajjat Shomari, kulikoni umeruhusu kuchakazwa na Felice?
Hamna, kanyotea tu, sio kweli.
Amekotea?
Ameotea tu juu juu yani. Juu juu yani, sio sana wala nini.
Mbona kama raundi zote alionekana kukuzidi hivi?
Hamna. Mimi mwenyewe binafsi najua nilichokifanya, najua kitu gani ambacho nimefeli, najua tarudia tena tu na nitamzidi.
Wapi umefeli labda?
Kufeli labda kwenye kushambulia, lakini sio sana yani. Binafsi najiamini mwenyewe nipo vizuri. Yaani sio si sana wala siumii sana sababu ni mchezo. Hata mpira Simba na Yanga, siku Yanga inafungwa, Simba inafunga, kawaida tu ya michezo. Kushinda au kushindwa ni moja ya matokeo ya mchezo. Kwa hiyo siumii sana, imani siku moja na mimi nitainuka kidedea. Hata sio kwake, kwa mtu yoyote tu.
Kwa hiyo nakubali umepigwa lakini hajakuzidi sana.
Sio sana. Sio sana.
Haya, hongera sana. Huyo ni Hajjat Shomari, yes, akipoteza pambano lake hii leo dhidi ya Felice Mashauri. Felice anasema kwamba anakubali kupoteza lakini hajazidiwa sana, na anafahamu amefanya makosa kidogo tu kwenye eneo la kushambulia, lakini anaamini kwamba akipata nafasi kwenye pambano lijalo ataweza kusahihisha makosa, ama anaweza kupata mpinzani mwingine na anaweza kufuta makosa yake. Felice Mashauri akiibuka ushindi kwa majaji wote watatu ambao wamempa pointi kwenye pambano hili la raundi ya 4. Pambano la kwanza ambao walimwahusisha wakina dada, moja kati ya pambano bora kabisa, na tukimshuhudia Felice Mashauri akiendeleza ubabe wake kwa mabondia wa kike hapa nchini Tanzania. Muda si mrefu na kwenda kuzungumza na Felice Mashauri, mshindi wa leo, na yeye atuambie Anazungumziaje ushindi wake huu na kile ambacho mpinzani wake anakizungumza baada ya kumshinda Hajat Shomari. Na hili ni pambano la nne katika mapambano 12 ya utangulizi. Bado tuna safari ndefu kweli kweli ya kuelekea pambano kubwa la siku ya leo kati ya Hassan Mwakinyo na Shibangu Kayembe. Uzuri ni kwamba mapambano yote ya utangulizi ni mapambano bora kweli kweli, ni mapambano ambayo hayachoshi kutazama, na hii ni kutokana na uhodari wa mabondia wote ambao wanapambana kwenye mapambano ya utangulizi. Na sasa nakwenda kuungana na Feriche Mashauri ambaye usiku wa leo ameibuka bingwa kwa kumtandika Hajat Shomari. Feriche bana, karibu.
Asante.
Katoto fulani kazurizuri hivi kanavutia, lakini kako vizuri kwenye boxing. Bana, mbona imechukua muda mrefu kumaliza na ulitamba kwamba mapema tungemkalisha Hajat?
Kiukweli kwanza napenda kumshukuru Mungu kupata hii nafasi. Alafu ujue kwenye mchezo kuna matokeo ya aina tatu: kushinda, kupigwa na kusuruhu. Kweli nilisema hivi nitampiga mapema, lakini sasa huu nao ni mchezo, naye kajipanga, ujue kafanya mazoezi naye kwa anataka ushindi. Lakini kwa bahati mbaya hajafanikiwa kupata ushindi. Kweli nilisema nitampiga, lakini nimempiga, ingawa nimechelewesha kumpiga, lakini ushindi nimeupata hivyo.
Na wala hujaumia hata kidogo, umetoka vile vile na kasura kako kazuri, haujashambuliwa za uso,
Ujue mimi nimecheza mapambano mengi. Alafu nimepata challenge nyingi sana, nimejifunza mambo mengi sana. Sasa kweli nilikuwa sitaki aniguse kwa sababu hata yeye hakunipiga, lakini yeye kachezea kichapo hapa kwenyewe, sidhani kama atakula nyama. Atakula nyama zaidi ya wiki 3 ndo anaweza kutafuna, kwa sababu meno yake sidhani kama yatakuwa mazima.
umemng'oa.
Maumivu aliyopata atahadisia yeye mwenyewe.
Lakini anasema umempiga kawaida tu, sio kama umempiga sana, umemzidi sana.
So kweli wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, mashabiki wa ngumi wote na wapenzi wa timu ya Feriche na uwanja wa Kivita kwa ujumla, kweli mmeuona mchezo, mmeona Feriche alivyocheza vizuri. Sijampa nafasi mpinzani wangu yani kunipiga wala kunishambulia. Sema nilikuwa najipa mimi mwenyewe self defense, nisimpe tu maneno ya kuongea baadaye kama hivyo. Kiukweli kipigo kakipata.
Hongera sana.